Kina Mama Wakongwe Kaunti Ya Bungoma Wanaotegemea Huduma Za Afya Kwa Wote SHA wanadai kuhangaika kupata huduma za matibabu na madawa katika hospitali za eneo hilo baada ya hospitali hizo kuwataka kutumia pesa taslimu badala ya huduma hiyo ya SHA. Mwandishi wetu Wilson Muyanzi na taarifa hiyo.
Runinga ya Tandao imezungumza na Mama Alice Wanjala na Mary Nekesa na wanasema kwamba imekuwa vigumu kwao kupokea matibabu katika hospitali za umma kutokana na kufeli kwa huduma ya SHA. Wakizungumza wakati wa kufunguliwa tena kwa hospitali ya kimisheni ya Misikhu, kina mama hao wanasema kuwa imekuwa vigumu kwao kutumia huduma za SHA, jambo ambalo limewafanya wengi wao kuhangaishwa na magonjwa kwa ukosefu wa fedha za kugharamia matibabu hayo katika hospitali za umma na hata zile za kibinafsi.
Tia kwa hali ngumu sana, tukienda hapa na pale hatutibiwi, wanasema leta sijui nini. Tukienda huko wanasema enda nunua madawa. Tunapoingia hospitali tunapata hakuna madawa, na wamekuandikia wanakuambia enda kwa nini, kwa chemist uende ununue. Na labda mshiere kama mimi sina pesa, sina chochote. Sasa naenda tu nyumbani, kama ni mtoto atakufa, kama ni mimi nitakaa tu vile nilivyo. Hatuna chochote, hatukukuwa na lolote. Tena lingine wametuletea kitu SHA. Mshiere kama mimi wanasema nilipe shilingi 800 na sifanyi kazi. Chameni, tutaenda wapi? Isipokuwa kama wameleta hii watusaidie, watusaidie sisi kama wamama wasiele, ili nini hospitali yetu iende mapema. Tena wamama wazee wa miaka mtukumbuke, mjue ya kwamba tunapoenda hospitali tusipige laini.
Sikia hospitali ya Misikhu inafunguliwa, ndio nikaa kwa pikipiki, tena kurudi ni pikipiki, sikai nalala nikiamuka. Kidonda imesiti tangu mwaka jana mwezi wa pili, sasa nimemaliza miaka 2 sijapata matibabu. Na sasa nitafanya nini? Hata chakula yenyewe sina, siwezi nguvu ya kutembea, nitapona namna gani ya kidonda? Ninaomba wale wamefungua hospitali ya Misikhu, Mungu awabariki.
Kauli hii imeungwa mkono na padri wa kanisa la Katoliki la Misikhu, Remi Sialo, anayetaka serikali kutimiza ahadi yake ya kulipa hospitali za kibinafsi na zile za kimisheni pesa ambazo wanadai za SHA ili kuziwezesha kuendeleza huduma zake kwa wakazi.
Chenye tunaomba serikali ya kuwa waendelee kuwa waaminifu hasa kwa bima ya SHA na SHIF ili wawe waaminifu. Kama tumetibu wagonjwa waweze kuhudumia na to allow those patients to be healed, then baada ya wagonjwa kuweza kupata matibabu, serikali iweze kuwa na uaminifu ili walipe ile malipo. Ameumbwa, a human person is a composite being, he has a body and he has also a spirit. As the church heals spiritual welfare, so we have to visit the doctors who have to heal the body. Maana Mungu pia amechagua hawa madaktari ili kuweza kuendeleza kazi ya uponyaji.
Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka Misikhu, jina langu Nelson Mianzi.